Mahusiano fulani wakapata mtoto anaitwa Yesu. Ni maneno mabaya mabaya, kwa itikadi sahihi hayapendezi, lakini ndo kwanza watu wameshabikia. Ushahidi wanao uko wapi? Hakuna katika Injili lugha hiyo. Watu wataalamu wenye kupenda dunia yao, haya mambo wamepanga, wakaingiza ufundi wao kwenye vitabu vya Mungu, wakaingiza maneno hayamo, wakasema na haya pia nayo ya Mungu. Walio wengi wakachukua, wakawa hawaoni hawasikii, wanaona wako kwenye haki. Sasa Allah anatuambia iko siku ya upambanuzi, atajulikana mkweli na muongo. Leo kaeni hivyo hivyo, kila mmoja na jitihada yake, atafute kwa kiasi chake na atekeleze kwa kiasi chake. Lakini kuna siku haya masala yatakuja kupelekwa mahakamani, yatafutiwe ufumbuzi, na kila mmoja atastahiki kujibu mashtaka ikiwa kakosea, na aliyepatia atastahiki kupigwa thamani kazi yake na alipwe ujira stahili, aende anapostahiki kwenda. Kwa hiyo Allah atauliza siku ya Kiyama, ya Isa ibn Maryam, ewe Isa mtoto wa Maryamu, a anta qulta linnasi ittakhidhuni wa ummi ilahaini min dunillah, hivi ndo wewe ambaye baada ya kukufadhili sana nikakupa utume wangu nikakutuma utumwa wangu kwa watu, umekwenda kuwaambia wakufanye wewe na mama yako waungu wawili badala ya Allah, eh? Ulivyoagizwa vingine, kumbe umeenda kufanya vingine. Si kama Mungu hajui kwamba hayo hayamuhusu, lakini ndiyo mahakamani. Mahakamani lazima awepo mlalamikaji, mlalamikiwa, mashahidi watahitajika na ushahidi uwepo kamili. Ushahidi hakuna, jaji hawezi kutoa hukumu, itakuwa kazulumu, kaonea au kapendelea. Ni siku ya hukumu, kwa hiyo vigezo vyote vya mahakama vitatumika, ikiwepo na evidences, vidhibiti. Isa, uliwaambia watu duniani wakufanye wewe na mama yako ni waungu badala yangu, ndivyo ulivyowaambia. Mbona watu wamekuja kwa wingi wana itikadi hiyo huku, wanasema wewe Mungu, wewe mtoto wa Mungu, mama yako Mungu. Nani kawaambia maneno haya? Yaani ndo kesi panatafutwa sasa uthibitisho. Kwa hiyo Isa mwenyewe anahojiwa na Allah siku ya Kiyama, a anta qulta linnasi, hivi wewe ndo uliwaambia watu duniani ittakhidhuni wa ummi ya ilahaini min dunillah, nifanyeni mimi na mama yangu ni waungu wawili. Kwa hiyo ule uungu akaupora kule alikotumwa, akajikweza yeye, akajipa hiyo hadhi. Kama hakuwa Mungu mwenyewe, atakuwa ni mtoto wake Mungu, mradi na yeye ana hisa kwenye uungu. Ndo watu walivyomfanya hivyo, yeye sivyo alivyosema, lakini sisi sio waamuzi. Mwenyewe huyo muhusika mkuu mwenye mahakama ndiye atakayetafuta ushahidi. Kosa liko wapi, lilianzaje, litajulikana. Kwa hiyo mhusika mkuu huyo aliyeitwa Mungu au mwana wa Mungu ataulizwa siku ya Kiyama, weye ndo ulivyosema hivi Isa, watu ukawaambia wakuabudu wewe, wewe ndo mkombozi wao, baba mkuu na hivi na hivi na sifa zote hizi umejipachika wewe. Qala subhanak, Isa atasema umetakasika Mola wangu, hunisingizii, hunionei, husemi uongo wala hudanganywi. Kama labda wako watu wamekudanganya wakaleta kwako mashtaka ya uongo na wewe ukayachukua tu ukaamua utoe hukumu, la, umetakasika na kila kasoro au aibu. Ndo neno subhanak. Akipewa shitaka hilo, dai hilo, lalamiko hilo, ni wewe Isa ndo ulisema. Qala subhanak, atasema umetakasika Mola wangu, huna aibu, huna upungufu, huna usichojua. Ma qultu lahum illa ma amartani bihi, mim subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqi, Mola wangu umetakasika, mimi sikustahiki kujisemea maneno ambayo sikustahiki kuyasema. Ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqi, kwangu haikupasa, sikustahiki kamwe Kujisemea maneno ambayo haikuwa haki kwangu kuyasema. Sijasema mimi maneno hayo. In kuntu qultuhu faqad alimtahu, kama ilitokezea siku moja tu nilisema maneno hayo, wewe mwenyewe kwa hakika utakuwa unajua lini nilisema na wapi nilisema. In kuntu qultuhu, ikiwa mimi nilipatapo kusema maneno kama hayo, faqad alimtahu, wewe Mola wetu unajua kama lini nilisema, wapi nilisema, nani niliwaambia. Kama nilisema wewe unajua. Ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsik, yaliyo katika nafsi yangu wewe unayajua kwa sababu umeniumba, umenitawalia, lakini mie siyajui katika yaliyomo kwenye siri yako. Wa innaka anta allamul ghuyub, hakika wewe ndo unayejua mambo ya siri, mambo yaliyofichikana. Peke yako ndo unayejua ghaib, sisi viumbe hatujui ghaib. Habari hii ndo kwanza ninaisikia leo, maana itikadi ya Yesu Mungu au Yesu mwana wa Mungu imekuja baada ya mwenyewe kuondoka kwa miaka mingi, mpaka yeye anaondoka duniani, itikadi hii haijakuwepo bado. Hao waliomtesa kama wanavyoambiwa wamemtesa wakataka kumuua, ni watu waliokuwa wanachukia kazi yake, kwamba dini ukiingiza pahala kwenye watu wanaopenda dunia wanakuwa wakachukia kwa kule kuwabana. Kwa hiyo walimhukumu wamuue, na walikuwa hawataki kabisa kumtambua. Wayahudi hawakutaka kumtambua Isa kama mtume, wamemtukana kabisa, wakasema ni mtoto wa nje ya ndoa. Hawa ndo wamempromoti baadaye, wakasema mwana wa Mungu. Wale Mayahudi wa wakati wake mwenyewe Isa wamemtukana yeye na mama yake, kamba huyu mtoto wa nje ya ndoa, na mtoto wa nje ya ndoa hawezi kupewa utume, hatumtambui. Mayahudi wenyewe wamemkataa Isa alayhi salam. Wamekuja akina Paulo sijui karne ya ngapi huko mbele, na wao kutaka kujisifu ingawa kidogo, ndo wakapandikiza idea hizi kujitafutia washabiki, na kweli wamepata. Hakusema hivyo Isa. Kwa hiyo hiyo siku ya kutakiwa atoe ushahidi anajieleza hivyo, in kuntu qultuhu faqad alimtahu, Mola wangu kama nilipatapo kusema maneno haya, wewe unajua lini nilisema. Taalamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsik, unayajua wewe yaliyomo katika nafsi yangu, ila yaliyo katika fikra zako wewe mimi siyaelewi. Wa innaka anta allamul ghuyub, wewe ndo unaijua mambo ya siri yaliyofichikana. Ma qultu lahum, Mola wangu mimi sijawaambia watu, illa ma amartani bihi, isipokuwa yale yale ulioniamrisha ndiyo niliyowaambia. Ma qultu lahum, mimi sikuwaambia watu, illa ma amartani bihi, isipokuwa niliwaambia yale yale ulioniambia. Yepi? Ani'budu llaha rabbi wa rabbakum, niliwaambia muabudieni Allah ambaye ndiye Bwana wangu na ndiye Bwana wenu, Mola wangu na ndiye Mola wenu, Mungu wangu mimi na ndiye Mungu wenu. Ndio nilivyowaambia. Kila mtume anayekuja duniani huambia watu ani'budu llaha wajtanibu taghut, munalazimika nyinyi watu madamu mmeumbwa mumuabudie muumbaji wenu Allah. Epukaneni na hivi vitu vya kupangapanga wenyewe, havifai. Kila mtume anasema hivyo kuambia watu wake. Kwa hiyo final report ya Nabii Isa anapeleka maagizo maelezo yake kama hivyo. Ma qultu lahum, mimi sijawaambia watu duniani, illa ma amartani bihi, isipokuwa nimewaambia yale yale ulioniamrisha. Yepi? Aniabudu llaha, niliwaambia enyi watu muabudieni Allah rabbi wa rabbakum, ambaye ndiye Bwana wangu na Bwana wenu, Mola wangu na Mola wenu, Mungu wangu na Mungu wenu. Na ukipitia hiyo hiyo Biblia utakuta statements kama hizi zimo alizosema mwenyewe Isa. Maneno ya waandishi tena, kalamu za waandishi zimefanya vitu vingine, lakini maneno yake yeye mwenyewe yana ufumo kama huo. Muabudieni Allah. Allah ameharamisha pepo kwa yoyote atakayemshirikisha. Maneno kama hayo yanapatikana kwenye vitabu vyao, lakini wao hawana utamaduni wa kujisomea vile vitabu wakavielewa wakayafuata maagizo yake.
Wao husikiliza maagizo ya wakubwa wao tu wa ibada, wanachukua maneno yanayotoka vinywani mwa wakubwa wao, hawana fursa ya kuhoji wala kudadisi. Hivyo vitabu halisi vilivyotoka kwa Allah havipo, wanasoma maandiko ambayo kalamu ya waandishi yenye uongo yamevifanya vitabu vyenyewe pia viwe vya uongo kama vitabu vyenyewe vinavyojieleza. Kwa hiyo huyo Yesu mwenyewe ripoti yake ya mwisho itakuwa hiyo, atajitakasa aseme habari hiyo ya uungu kwangu na mama yangu sielewi, sina habari nayo kabisa, sijui, sijasema. Niliwaambia lile ulilonituma kwamba muabudieni Allah bwana wangu na bwana wenu. Wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim, na mimi nilikuwa ni shahidi juu ya hilo muda wote niliokaa nao, yani muda ambao Yesu hajafa yupo duniani, waliomkubali aliwasimamia watekeleze maagizo ya tauhidi, wamwabudu Mungu mmoja mpaka kaondoka, anahakikisha yeye hilo ndilo alilosimamia, na ndo alokuja nalo Muhammad na mitume wengine wote. Mungu wa kuabudiwa duniani mmoja, yupi? Aliyeumba ulimwengu kuanzia mbingu na vilivyomo, ardhi na vilivyomo, na vilivyopo baina ya mbingu na ardhi, tukiwemo na sisi. Bwana wetu ni mmoja, ndo kauli ya mitume wote. Hao wengine wana Yesu wao, wengine wanamwabudu Maria, wengine wanamwabudu nani. Mambo ya ajabu, vitabu vinasema vingine na watu wanakwenda kwengine, watu na akili zao. Kwa hiyo Yesu atakataa yote hayo. Wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim, mimi nilikuwa ni shahidi wa kulisimamia hilo ulilonituma, ma dumtu fihim, kwa muda wote niliyokuwepo nao duniani ni hai. Falamma tawaffaitani, ama ulipokwisha kunitawafisha nilipoondoka duniani, kunta anta raqiba alaihim, wewe mwenyewe Mola wangu ndiye uliokuwa msimamizi wa mambo yao. Mimi nishaondoka, jukumu ulonipa mimi liliishia nilipoondoka. Nyuma yangu baada ya mimi kuondoka sikuelewa tena nini kimetokezea. Wewe ndo utakayekuwa msimamizi mwenyewe, ndio uliokuwa msimamizi wa kujua nini kilichotokea baada ya mimi kuondoka. In tuadhibhum fa innahum ibaduki. Sasa Mola wangu, maneno ya Isa hayo bado. In tuadhibhum, ikiwa utawaadhibu hawa, fa innahum ibaduki, hawa waja wako mwenyewe, sina la kukufanya, sina la kukuambia. In tuadhibhum, ikiwa utaamua uwaadhibu kwa kosa hilo walilolizua, fa innahum ibaduki, hakika hawa ni waja wako mwenyewe, sina uwezo wa kuingilia kati maamuzi yako. Wa in taghfir lahum, lakini ikiwa utaamua uwasamehe wamekosea, fa innaka antal azizul hakim, na hakika wewe una nguvu ya kufanya utakalo, lakini hikma zako zinatangulia mbele. Unafanya maamuzi yako kwa hikma, hikma inachukua nafasi, unaliweka kila jambo mahala pake. Kwa hiyo nini utawafanya haya, siwezi kutoa mchango, ni maamuzi yako mwenyewe. Unaweza ukitaka kuadhibu, siwezi kuwaokoa, na ukitaka unaweza kuwasamehe, siwezi kukulaumu. Na hiyo na ripoti hiyo imewasilishwa kiufundi kabisa. Sasa Allah baada ya kupokea ripoti ya mtume wake Isa alayhi salam, ambaye watu wamempromoti wakamfanya yeye ni Mungu, Allah anatoa maamuzi, anasoma hukumu, atasema hadha yaumu yanfa'u sadiqina sidquhum. Leo ndio hiyo siku ya Kiyama, watu wanauliza lini itakuja, lini itakuja? Ikifika haya ndo yanayofanyika. Allah atasema hadha yaumun, hii ni siku ambayo yanfa'u sadiqina sidquhum, walioshikamana na ukweli, ule ukweli wao leo ndo utawanufaisha. Wale waliokuwa wako kwenye kile nilichokitaka, ukweli wao leo ndio utakaowafaulisha. Watafaulu kwa sababu walichukua kitu safi, kitu cha kweli. Lahum jannatun tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abada radiyallahu anhum wa radu anhu dhalika al-fawzu al-azim. Waliokuwa wamesimama kwenye ukweli wakaifuata Taurati kama ilivyoagiza Taurati, Na wakayatekeleza maagizo ya Taurati kama alivyoyaongoza mtume wao Musa, wale ndio waliofanikiwa. Na wale ambao walipelekewa Injili wakaisoma Injili wakayakuta wakayatumia yaliyomo kwenye Injili kama yalivyoelezwa kwenye Injili kwa utaratibu ule ule aliosimamia mtume wao Isa, hao ndio watakaofaulu. Na waliopelekewa Qur'ani wakawa ni wakweli, wakaisoma Qur'ani kama ilivyotaka Qur'ani, wakayatekeleza maagizo ya Qur'ani kama alivyoelekeza mtume wao Muhammad, hao ndio watakaofaulu. Sijui kama nafahamika. Nimesema dini zipo nyingi, waumini ni wengi, wenye kuabudu wengi, lakini utaratibu ni mmoja tu. Allah anapoongea habari za kufanikiwa na kutokufanikiwa hupiga mfano wa viza vingi na nuru moja. Allahu waliyu ladhina amanu, Allah yeye ni msimamizi, kiongozi wa mambo wanayoyafanya watu walioamini. Yeye ndo anayewaongoza, yeye ndo anayewaelekeza, yeye ndo anaohifadhi amali zao, ndo aliowadhamini malipo mazuri na kuwapeleka peponi. Mwongozo wa watu kufanikiwa anao yeye Allah peke yake. Allahu waliyu ladhina amanu, Allah ni msimamizi wa mambo wanayoyafuata na kuyatekeleza watu waliomwamini. Anachokifanya Allah na mwongozo wake, yukhrijuhum mina dhulumati ila nur, huwa anawatoa watu kwenye viza mbalimbali, upotovu mbalimbali, akawaelekeza kwenye nuru moja tu ya uongofu. Njia ya mafanikio ni moja tu. Kwa hiyo jitihada anayoifanya yeye anapotuma mitume akawapa na vitabu vya miongozo, huwa anataka watu watoke kwenye viza mbalimbali walikopotelea huko, wakae kwenye msimamo mmoja. Leo sisi tuna differ in thoughts, kila mmoja na mawazo yake na kila mmoja ana njia yake ya kumpeleka peponi, hataki kushirikiana na mwenzake. Lakini watu waliokisoma kitabu kilichotoka kwa Muumbaji wakayafanyia kazi maagizo yake kama alivyosimamia mtume aliyeletewa hicho kitabu, hao tu ndo watakaofanikiwa. Njia panda nyinginezo hizo wanazopita watu za kienyeji zinawapoteza. Hapa lazima mtu awe makini. Walladhina kafaru, na wale watu ambao muongozo huu huwa wanaukataa wa Allah, wakakataa usimamizi wa Allah, wao auliyauhumu taghutu, watawaliaji wa mambo yao vinakuwa ni vipotoshi mbalimbali. Taghut ni jina moja la kila ambacho watu wanatumikia, wanafuata, wanatekeleza, hakikubaliani na muongozo halisi wa Muumbaji. Chochote kitakuwa taghut, nje ya haki ni batil. Nuru madam ni moja na viza madam ni vingi, njia za upotoshi ni nyingi mno, nyingi chungu nzima, lakini njia ya haki ya kumpeleka mtu kwenye mafanikio ni moja tu. Kwa hiyo Allahu waliyu alladhina amanu, Allah ni msimamiaji wa mambo ya watu walioamini. Kama wameamini kweli, utaratibu wa maisha yao ni mmoja tu, hawawezi kukosana. Wameelezewa kila kitu na namna ya kutatua matatizo yao. Wakihitilafiana wanaambiwa wamakhtalaftum fihi min shay fahukmuhu ila Allah. Chochote mtakachohitilafiana kwenye mwendo wenu huu wa maisha, lazima ufafanuzi wake, hukumu yake kwa Allah itakuwepo. Kitabu si kipo cha mwongozo, vipi mtatofautiana? Lakini pamoja na kitabu kuwepo, watu wana njia tofauti tofauti wanapita. Njia nyingi hizo nyingine sizo. Njia sahihi ni moja tu iliyonyooka, moja tu. Mkifuata njia nyingine za kienyeji munapotea. Walladhina kafaru, na watakaoikufuru hiyo njia moja iliyonyooka, wakaukataa wakaenda upande kidogo na ule mwenendo muongozo wa Muumbaji, auliyauhumu taghutu, wasimamiaji wa mambo yao ndo vitakuwa hivyo vipotoshi vinginevyo chungu nzima. Wengine wanaabudu serikali zao na waheshimiwa wake, wengine wanaabudu majini ya wazee wao ya kulinda mifugo na mali, wengine wanaabudu akili zao za kuzaliwa, maana pia akili hufanywa Mungu. Mwingine anaabudu sijui hichi, mwingine hichi. Kila mtu anakuwa na mfumo wake, mwelekeo wake. Sasa wenye kufuata tawaghiti hizo mbalimbali, yukhrijunahum minan nuri, hivi vitwaghuti hivi vipotoshi vinawatoa watu kwenye nuru, Watu walikuwa washaekwa kwenye dini, kwenye msimamo mmoja, kwenye njia iliyonyooka, basi hapo hapo huja kuchukuliwa wakaingizwa kwenye viza. Watu watakuja kukutoa msikitini, shekhe, wakuanze basi, jana bwana wewe tunakuona unao uwezo, unacho kipaji, njoo ujiunge na bendi yetu, sauti yako nzuri. Ah bwana, mimi ustazi siwezi. Ah bwana wewe kuna mshahara kule, sio mchezo. Wewe mwezi mmoja tu unalipwa milioni 2.5. Unasema la, milioni 2.5 haziachiki. Unakwenda kujiunga na chama cha taarab, vidole juu. Wewe usiimbe, wewe tutungie mashairi tu, wewe hivi hivi tu. Basi wanakuburuza mpaka utaimba shekhe, na pombe utakunywa na watoto kama kazi. Unatolewa kwenye nuru ukapelekwa kwenye viza. Ndo matwaghuti wanavyofanya. Ulaika ashabu nari, hawa wanaotolewa kwenye nuru mpaka wakaona haina dili, dili ni kwenda kwengine wakapata dili. Hawa ndo watu wa motoni, hum fiha khalidun, huko motoni watakaa milele. No third alternative, hamna chaguo la tatu. Hukukaa kwenye haki, utakuwa uko kwenye batil. Kwa hiyo hukupata fursa ya kwenda peponi, utaenda motoni, hamna nyumba nyingine ya tatu. Kwa hiyo falamma raauhu zulfatan, siku ya Kiyama watu watakapouona moto uko karibu nao, siat wujuhu alladhina kafaru, zitachukia nyuso za watu waliokufuru, hawatopenda kuwa watu wa motoni. Lakini duniani nyimbo zote zimeisha kuimbiwa, hawakuburudika hata kidogo kufuata dini. Hapa ndipo mahala mtakapofikia. Qul araaitum in ahlakani Allahu wa man maiya au rahimana. Muhammad, waambie hawa watu, qul, sema waambie, araaitum in ahlakani Allahu wa man maiya au rahimana faman yujiru lkafirina min adhabin alim. Aya kidogo ina ufundi sana mpaka ikakaa kichwani ukaifahamu. Kwa tafsiri haraka haraka tu unaweza ukaitafsiri. Qul, sema, araaitum, mwaonaje, in ahlakani Allahu, ikiwa Mungu ataniangamiza mimi, wa man maya, na walio pamoja na mimi walionifuata, au rahimana, au akaturehemu sisi tukawa ndio watu walioongoka. Faman yujiru lkafirina min adhabin alim, atakayewaokoa makafiri na adhabu yenye maumivu ni nani? Mpaka hapo wewe utakuwa hujafahamu kitu naona. Ndio maana mimi hupenda nitumie wakati mwingi, lakini ule ujumbe uliopo pale kwa kiasi nilivyoufahamu mimi na wenzangu waufahamu. Qul araaitum, waambie munaonaje nyinyi jamani, in ahlakani Allahu, ikiwa Allah ataniangamiza mimi, wa man maiya, na walio pamoja na mimi, au rahimana, au ataturehemu sisi, mimi na walio pamoja na mimi walionifuata, kama atatuangamiza au ataturehemu. Faman yujiru lkafirin, atakayewaokoa atakayewasalimisha makafiri ni nani? Min adhabin alim, kutokana na adhabu yenye machungu. Hikma yake kubwa ni kwamba kwa muda mrefu tangu awali, muda wa mwanzo wa kampeni ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwalingania watu kuja kwenye dini ya haki, waachane na masanamu, wao walianza kumpinga, haswa wale wakubwa wale administrators, wakaona sasa hii balaa, huyu kijana anakuja na gia ya nguvu, anataka kutuondosha katika madaraka, anafanya mapinduzi baridi. Watu si wanaangalia tu cheo changu, mali yangu, umaarufu wangu, washabiki wangu. Maana hata na mashekhe nao wanatumia ushabiki wengine. Yeye shekhe ana kundi la wafuasi wake, anajivunia kundi lake. Sasa akitokea shekhe mwingine anayependa radhi ya Mungu, kaambia bwana, tuwaunganishe hawa watu, dini yetu moja. Sasa huangalia shekhe mmoja, hapa mimi hawa wananichangia kila mwezi 800,000 hapa, huyu bwana na yule bwana wanataka tushirikiane, na wale wanajifanya wasomi wana sifa, wakipanga hivyo vyeo mimi ndo nitapata pale, nisipate kitu, wataniangusha wale, maslahi yangu yataondoka. Kwa hiyo yeye anatoa hoja, dalili, uzushi, kuwasingizia watu ili alinde ngome yake.
Anapandikiza kwenye nyoyo za mashabiki wake mambo wala hayana ukweli, basi tu. Lakini na kwa sababu mashabiki wake wanaona kauli ya mwisho inatoka kwa shekhe wetu, ndiye anayetuongoza, wanamsikiliza yeye tu, ndo panapatikana differences. Lakini si kama watu hawana marejeo, kitabu wanacho, mwenendo wa mtume wanao, wanaweza wakaongea kwa hoja na wakawafikiana. Lakini ubinafsi na mtu huangalia personal interest zake mwenyewe. Kwa hiyo la Mungu na lisiwe, lakini mimi hawawezi kunivurugia maslahi yangu. Baghyan bainahum, watu wanatengeneza makundi kwa sababu ya kutaka kujikweza tu. Kila mmoja na yeye huwa keshajitengenezea nafasi yake, hataki aondoke hapo, ndo tatizo. Kwa hiyo Maka watu si kama hawakuelewa ukweli wa kuwa dunia ina Mungu, na si kama hawakuelewa kwamba anayoyasema Muhammad ni sahihi. Walichoangalia wao, Muhammad sasa anachokisema kitamfanya yeye awe mkubwa, watu wote sasa wamsikilize yeye, kauli ya mwisho iwe kwake yeye. Hilo moja, kwamba Muhammad ndiye atakayesikilizwa, sisi wengine tutakuwa hatuna sauti, tutalazimika na sisi na vyeo vyetu tumsikilize yeye Muhammad. Hiyo sababu ya kwanza ya kutaka kulinda watu vyeo vyao. Sababu ya pili ni maslahi, sababu kuwepo kwenye cheo ni maslahi. Maslahi yakipatikana vipi? Kwa kupitia masanamu. Sanamu, kuna masanamu 360 na zaidi pale Alkaaba yamewekwa. Sasa mtu anapotaka kwenda kuomba haja yake kwa Lata au kwa Uzza au kwa Hubal au kwa Manata au kwa mwingineo, kule kuabudu au kuomba dua sio kwa bure. Kwanza unatoa sadaka, halafu ndo uombe haja yako. Yaani unaliomba sanamu halafu na pesa utoe, na mwenyewe ukaridhika kwamba dua yangu imefika mahala ndipo, na kwa baraka ya sadaka nilotoa haja yangu itatimia. Kwa hiyo kuwekwa kwa masanamu ile pia ni dili kwa watu. Sanamu halinywi maji, halinywi juisi, haliogi kwa sabuni, halitaki ta chakula. Sasa sadaka hizi zote linazopewa sanamu lile zinaenda wapi? Nyinyi basi hamna akili, wakubwa ndo mfuko wao huo. Maslahi pale anayavunja Muhammadi. Watu wana mitumbo mikubwa huko juu, kauli zao sheria kwa watu wengine, kumbe wao wale watu wanafanywa wao wachumie watu tu, wachumie watu tu. Allah alipoona batili imezidi, dhulma imekithiri, kaleta kitu cha kuwakomboa watu hao wanaokuja kukombolewa, kwa sababu wameshapandikiziwa vitu na wakubwa wao, wao ndo wakawa askari wa kumpiga mtume wa Mungu anayewakomboa wenyewe. Na mnanielewa? Lakini sasa wale watu walokuwa wakalinda maslahi yao, wakalinda na vyeo vyao, hawakumkubali Muhammad kiurahisi, walimpinga kwa nguvu zao zote. Palipohitajika silaha walitumia silaha, pakuua wameua, wakaua watu wengi sana, kwa sababu wameamini tu dini ya Muhammad. Wakawadhuru watu kwenye nafsi zao, kwenye mali zao, wengine wakawatia hasara, wakawachomea mashamba yao, mifugo yao, majumba yao, mengi wakafanya. Mwisho walipoona hawamuwezi Muhammad, kila wanachokifanya ndo kwanza anapata watu, wakawa wanamuwapiza, wanamuombea kufa. Wanasema natarabasu bihi raibal manun, tumstamilie, hana muda mrefu huyu, siku mbili hizi hizi atakufa, tutamtega, tutampata tu. Wao walikuwa wanamsubiria afe. Tatizo ni Muhammad. Hawa watu wetu wenyewe tunao siku nyingi, tunaweza kuwadhibiti, lakini huyu mtu kampeni yake ni ya hali ya juu, akisema na mtu kamchukua. Kwa hiyo tukimuua Muhammad au akafa Muhammad, waliobakia tutawadhibiti, watabaki tu kwenye utaratibu, lazima wataheshimu utaratibu wa nchi. Kwa hiyo walikuwa wanamsubiria Muhammad afe, na wanaomfuata watakaokuwa wakaidi watateketea. Lugha iliyotumika, qul araaitum in ahlakani Allahu wa man maiya, munaonaje ikiwa Allah ataniangamiza mimi? Potelea mbali mie, siku zangu ziwe fupi, nifilie mbali, nshakufa, na hao walio pamoja na mimi nao wafe wote, mbakie nyie na ukafiri wenu. Ninachokuelezeni cha haki, aliyenituma ndo aliyewaumba nyie wenyewe, anayokuelezeni kwa ajili ya manufaa yenu nyinyi. We utang'ang'ania Yesu Mungu, Yesu Mungu mpaka siku ya Yesu kuja kukataa, mie siye jamani, mie siye. We uko wapi wakati huo?
Unaenda motoni hivi hivi kwa sababu ya starehe ya miaka yako michache ya duniani. Ukweli ukaukatae kwa kulinda maslahi, pesa tu na chakula bora. Akili hii. We unaambiwa maisha hapa duniani madogo tu ya miaka michache, huko kuna maisha hayana mwisho. Tafuta maisha ya raha yasiyo na mwisho kwa kipindi hiki. We unalewa raha ya hapa, bia na kitimoto ikakutoa imani, ukatae ukweli. Sasa ndo Mtume akaambiwa aseme hivyo. Nyie watu namna gani? Lakini qul, Muhammad, hebu waambie, araaitum, wanaambiwa watu wa Maka wenye kuabudu masanamu, na hiyo kauli ina apply kwa wanaopinga haki wote popote pale. Nyinyi kwani mnaosema sisi tutakufa, na wanajitahidi kuua, itokezee sababu ndogo tu wataua mpaka msikitini, halafu wanajisifu tumewaangamiza mashetani hawa. Yaani watu wako kwa Mungu ndo wanaambiwa mashetani, sijui wao watakuwa nani. Wale watu walio kwenye batil wanawaita wenye haki ndo mashetani. Sasa wao sijui sisi tukiwa mashetani wao sijui watakuwa nani. Ukweli upo kwamba ulimwengu una mwenyewe Mungu mmoja. Wao wanakataa kauli ya kuwa Mungu ni mmoja, watatu kwao. Ina maana ndo watashinda kwa sababu waungu wao wengi, wetu si mmoja, watamshinda. Kioja inakuwa tena aibu kwa binadamu aliopewa akili yake timamu, mambo mengine kufanya. Sasa kama wao watakusubirieni nyie mufe, waambieni hivi, araaitum in ahlakani Allahu wa man maiya, munaonaje kwani jitihada zenu zote na dua zenu zote za kuwapiza sisi tufe, Mungu akubali dua yenu atuangamize sisi, mimi na wanaonifuata tufe, mubakie nyie na dunia yenu na starehe zenu. Faman yujiru lkafirina min adhabin alim, atakayewaokoa makafiri hiyo siku ya Kiyama wasiende kwenye adhabu yenye machungu nani? Maana huyo Mungu mwenyewe ndo mnamkataa yeye, siku hiyo ndo hakimu. Hichi cha kuwakomboa nyinyi hapa kakuleteeni ndo mnakikataa. Hasa sie tuliokuleteeni hichi kitu cha kukupeni maisha, mnasema tuangamie sisi, na tuangamie na kitu chetu. Atakaye kuokoeni nyinyi ni nani na adhabu ya Mungu siku ya marejeo? Wallahi, hapo kama mtu ana akili anaweza kwanza akainama kidogo akajifikiria, lakini ndo akishapiga yale maji yake ya ziada ya kuchaji akili hasikii kitu, na huku sijui anakula kitimoto jioni, hambiliki. Anasema maisha ndo haya haya tu, hakuna mengine. Anasubiri mpaka ukweli udhihiri, aje aione hiyo siku yenyewe, siku ambayo hana chemba tena ya kufanya corrections, hana pahala pa kuambiwa basi omba radhi, omba msamaha, jirekebishe, fanya sasa ibada. Hakuna. Kipindi muhimu kwa mwanadamu kwa kutengeneza maisha yake ya akhera ni hichi ambacho yuko hai duniani. Duniani ndo chumba cha mtihani. Ukiharibu na kuvuruga mtihani wako hapa, usitegemee kuwa kuna mahala pengine unaweza kupata fursa ya kufanya masawazisho au marekebisho. Qul araaitum in ahlakani Allahu, waulize hebu Muhammad, mwaonaje kama Allah ataniangamiza mimi kwa kifo nife, wa man maiya, niangamie mimi na walio pamoja na mimi, au rahimana, au isiwe hivyo Allah aamue kuturehemu tushinde mimi na wanaonifuata. Maana lolote katika mawili linaweza likawa, tunapigana vita sisi na nyinyi, mnaweza mkatushinda mkatuangamiza, au tunaweza tukashinda tukabaki. Sasa liwe lolote katika hayo mawili, Allah aniangamize mimi na wanaonifuata, au anirehemu mimi na wanaonifuata, tushinde tubakie juu. Siku ya Kiyama atakayewaokoa makafiri na ukafiri wao wasiende kwenye adhabu ni nani? Yauma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yaumaidhin lillah. Hiyo siku hakuna nafsi itakayoisaidia nafsi nyingine kwa chochote. Yani wewe uwe muumini wa chama fulani au uwe raia mwema mtiifu wa rais fulani, umtumikie kama anavyotaka yeye rais, lakini ulipomtumikia yeye ulitumika kwa kumwasi Mungu, halafu utegemee yule rais wako siku ya Kiyama aje akuombee kwa Mungu, aseme huyo usimwadhibu kwa sababu alichokifanya ni sawa kwa mujibu wa taratibu zetu za nchi.
Unafikiri rais atakuja kuombea kweli? Kiongozi wako atakuja kuombea kweli? Yule gang leader wako kwenye chama chako cha ujambazi atakuombea? Maana hata majambazi na wao wana miongozo yao ya kazi, na wanakuwa watiifu wale wadogo wadogo kwa mabosi wao, sio mchezo. Hata walaunga nao pia wana serikali zao. Wewe kuwafuata watu wanavyotaka, ukawaendekeza na kuwatii kila wanalokuamrisha, uwa ukaua kwa kutegemea maslahi ya dunia. Je, siku ya kurudi kwa Mungu atakuja kuombea yule bosi wako? Kwa hiyo nafasi pekee kwa mtu mwenye akili, kama akaelewa, ajue wakati wake wa kuishi duniani ni rasilimali yake adimu na adhimu sana, atumie kipindi hichi kujitafutia njia ya kuweza kurudi kwa Mola wake salama. Kutokana na muda, inshallah kwa leo tuishie hapo, tutakuja kumalizia aya iliyobakia kwenye darasa ijayo biidhnillahi taala. Wa ala hadha alqadri yaqif. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim wa najjina minal hammi wal ghammi wal karbil azim wa matti'na bin nazari ila wajhikal karim waj'alna minal ladhina tajri min tahtihimul anhar fi jannatin na'im wakhtim lana bisa'adatin minka ya arhamar rahimin. Allahumma rabbana ihdina bihudak waj'alna minal ladhina yusari'una fi ridak wala tuwallina waliyan siwak wala taj'alna mimman khalafa amraka wa asak. Allahumma ij'alna hadina almuhtadin wala taj'alna dallina wala mudillin silman liawliyaika wa harban lia'daik. Nuhibbu bihubbika man ahabbak wa nuadi bi'adawatika man khalafaka min khalqik. Allahumma hadha ad-du'a wa minka al-ijaba wa hadhihi al-jahd wa ilayka tuklan wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Rabbana aqsim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa baina ma'asik wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alayna masa'ib ad-dunya. Rabbana matti'na bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma abqaitana waj'alhu al-waritha minna waj'al tha'rana ala man zalamana wansurna ala man adana wala taj'al musibatana fi dinina wala taj'al ad-dunya akbara hammina wala mablagha ilmina. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana zidna ilman wa hikman warzuqna fahman bifadlika ya latif wa 'allimna ma la na'lam wa fahhimna ma la nafham innaka anta rabbana wa anta al-hakam wa innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala adh-dhulumati wan nura thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Huwa alladhi khalaqakum min tinin thumma qada ajala wa ajalun musamman 'indahu thumma antum tamtarun. Innahu huwa ar-rahmanu alladhi 'allama al-Qur'an khalaqa al-insana 'allamahu al-bayan. Ash-shamsu wal-qamaru bihusban wan-najmu wash-shajaru yasjudan was-samaa rafa'aha wa wada'a al-mizan alla tatghaw fil mizan wa aqimu al-wazna bil-qisti wa la tukhsiru al-mizan. Wal-arda wada'aha lil-anam fiha fakihatun wan-nakhlu dhatu al-akmam wal-habbu dhul 'asfi war-rayhan fabiayyi ala'i rabbikuma tukadhiban.
Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, la ilaha ma'ahu wa la ilaha ghayruhu. Qul law kana ma'ahu alihatun kama yaquluna idhan labtaghaw ila dhil arshi sabila. Subhanahu wa ta'ala amma yaquluna 'uluwan kabira. Tusabbihu lahu as-samawati as-sab'u wal ardu wa man fihin. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. Innahu kana haliman ghafura. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa azimana wa habibana Muhammadan Rasulullah. Ashhadu annahu adda al-amanata wa ballagha ar-risalata wa nasaha al-umma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Fasalawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du, fa inna ahsana al-hadithi kitabullahi ta'ala wa khayra al-hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar. Allahumma inna na'udhu bika min an nakuna min ashabin nar. Qul ara'aytum in ahlakani Allahu wa man ma'iya aw rahimana faman yujiru al-kafirina min adhabin alim. Qul huwa ar-rahmanu amanna bihi wa alayhi tawakkalna fasata'lamuna man huwa fi dalalin mubin. Qul ara'aytum in asbaha ma'ukum ghawra faman ya'tikum bima'in ma'in. Leo insha Allah tunaondokea katika aya ya 29 ya Suratul Mulk, sura ambayo kwa ujumla ina aya 30. Kwa hiyo tumebakiwa na aya zake mbili za mwisho, ya 29 na ya 30. Aya ya 29, Allah anauliza suala. Aliuliza katika aya ya 28 ambayo tumesoma jana. Qul ara'aytum in ahlakani Allahu wa man ma'iya au rahimana. Muhammad, waulize watu, waulize waja wangu niliyokutuma kwao, munaonaje ikiwa Allah atajibu dua zenu hizo za kuniapiza, mnaniombea mimi na wanaonifuata tuangamie, mnaonaje ikiwa Allah mwenye ulimwengu huu ataniondoa mimi mapema na wanaonifuata, au kama hakuamua kuniondoa mapema akanirehemu mimi na wanaonifuata? Moja katika mawili kwenye mvutano huu linaweza likawa, munaweza nyie mkashinda mkaniangamiza mimi, nyie mkabaki, na wale ambao wananifuata mkawamudu mkawamaliza. Au inaweza kuwa kinyume chake pia, naweza mimi nisiangamie kama mnavyoomba na wanaonifuata wakapata nguvu, tukashinda kwa rehema zake Allah. Lolote katika mawili haya litakalokuwa, mkashinda nyie au tukashinda sie, bado hapa duniani tutaondoka, ni mahala pa mpito. Mnaweza mkashinda nyie mkabaki na ukafiri wenu mpaka dakika ya mwisho, Lakini hapa pana mwisho, mtaondoka, mustarehe, muneemeke muda mtakaotaka, lakini hapa mutaondoka. Na ikiwa nitashinda mimi na wanaonifuata, tutaendelea kuyatekeleza yale maagizo tuliyotumwa, lakini pia ni kwa muda, hapa tutaondoka. Tatizo tunaambiwa kuna siku ya hisabu na malipo inakuja, siku ambayo sisi na nyinyi tutasimamishwa mbele ya huyo ambaye mimi kanituma kwenu, ambaye kuna watu wamekubali niliyotumwa kwayo na nyinyi mnakataa. Sasa ikiwa tutarudi kwake siku hiyo na nyinyi mliokataa, atakaye kuokoeni na adhabu yenye machungu makubwa ni nani? Suala la msingi kabisa la kiufundi kabisa, Mtume kaambiwa awaulize watu wale wanaompinga, wale waliokataa utume wake. Qul, sema, araaitum in ahlakani Allahu, munaonaje ikiwa Allah ataniangamiza mimi, wa man ma'iya, na hawa walio pamoja na mimi, au rahimana, au akaturehemu Mwenyezi Mungu mimi na wanaonifuata, tukaendelea kukaa hapa mpaka muda uliopangwa kumalizika. Dunia itakwisha na kuna siku mbele yake tutarudi. Nyinyi mmekataa aliyoyataka, sisi tumekubali aliyoyataka. Atakapoamua kuwaadhibu waliokataa, nani ambaye atawaokoa kutokana na adhabu itakayotolewa siku hiyo ambayo ina machungu makubwa? Ndio aya ambayo tulisoma jana. Sasa aya inayofuata ya 29 inasema, qul huwa arrahman, Muhammad, waambie watu wapinzani wako hawa waliona dunia kuwa ndiyo chaguo lao la kwanza, ni mahala bora kwao pa kuishi. Qul, waambie, huwa arrahman, huyu Mola tunayemwabudu sisi, ambaye tunakutakini na nyinyi mumwabudu huyo, yeye ndiye mwingi wa rehema. Amanna bihi, sisi tumemwamini yeye. Qul, sema, huwa arrahmanu, huyo mwingi wa rehema, Allah aliyeumba akaumiliki ulimwengu huu na vilivyomo, tukiwemo na sisi. Amanna bihi, sisi ndo tumemwamini huyo, tunayafuata maagizo yake, tunaogopa hasira zake, tunatamani neema zake hizo zilizoko huko, ni huyo ndo tunayemfuata. Wa alaihi tawakkalna, na kwenye maamuzi yote tunayoyafanya duniani huwa tunategemea kwake yeye. Warahmanu amanna bihi wa alaihi tawakkalna, huyo Allah mwingi wa rehema, sisi ndiye tuliyemwamini na tunategemea kwake. Fasataalamuna man huwa fi dhalalin mubin. Sasa kama bado mnang'ang'ania misimamo yenu, munaenzi taratibu zenu, tutakwenda hivi hivi, sisi tutafuata dini yetu na nyinyi mtaendelea kufuata dini yenu, lakini iko siku mutajua ni nani kati yetu sisi na nyinyi aliye katika upotevu wa wazi. Iko siku tutaelewa nani alifanya sawa na nani alikosea, nani anastahiki kutunzwa kwa uzuri wa matendo yake na nani atastahiki kuadhibiwa kwa ubaya wa matendo yake, nani kafanya sawa na nani kaharibu. Tutajua siku hiyo. Hiyo ndo aya ya 29. Qul huwa arrahmanu, waambie Allah Mola tunayeambiwa tumwabudie sisi na nyinyi, Ni yule mwingi wa rehema. Amanna bihi, sisi tumemwamini huyo. Wa alaihi tawakkalna, na kwake ndiko tunakotegemea. Fasataalamuna man huwa fi dalalin mubin, kwa hiyo kuna siku mutajua nyinyi ni nani kati yetu na nyinyi aliye katika upotevu wa wazi. Na aya ya 30 inasema qul araaitum, wape na dalili nyingine ya mwisho, waambie. Yani anaamrishwa Mtume awaambie makafiri, araaitum, munaonaje? In asbaha maukum ghaura, kama kuna siku mtakuja kupambazukiwa maji yenu yote yamezama. Maji yenu, Allah anasema maji yenu, kwamba kaumba kwa ajili yenu. Siku moja waamke watu duniani, maji yamepotea, hayapo kwenye bomba, hayatoki, visimani yamekauka, kwenye mito yamekauka, maziwa yote yamekauka. Mwenye ulimwengu huu kaamua maji ayapoteze siku hiyo, nyinyi mnaamka maji hakuna. Faman yaatikum bima'in ma'in, ni nani mwingine atakayekuleteeni chemchem za maji, maji yaje kutoka chini? Dalili kubwa kabisa ya kumalizia sura wanayopewa makafiri, wafahamu kwamba wao wanajivunia neema za mwenye ulimwengu huu, wanasema hawamtambui, hawamuelewi. Sasa kwa mfano, dalili hiyo ni ya mfano ambao uko hai, mtu yoyote anaweza kuona. Kwa mfano, aamue mwenye ulimwengu huu ambaye baadhi ya watu hawamuelewi, hawamtambui, aseme kama hawanielewi, ngoja niwape kigezo cha kunielewa. Maji yote kuanzia leo duniani naondoa. Kama wao wajanja, wataalamu, wana uwezo, matajiri, wana sayansi, teknolojia, basi maji yangu mimi leo duniani naondoa, wacha duniani waweke maji yao wao, au wenye maji ya uhai ya Kilimanjaro ya nini, mwenyewe mwenye maji kwenye vyanzo vyake aondoe, alafu awaachie waliomiliki dunia na waliomiliki maendeleo walete wao maji siku hiyo. Faman yaatikum bima'in ma'in, nani atakaye kuleteeni maji mengine yanayochimbuka kutoka chini, nyinyi mkapata kureplace mwahala ambamo mwenye maji kachukua maji yake. Ni lugha ya wazi, plain language, lakini sijui kama kuna wengine wanaifahamu. Somo ambalo linaingia moja kwa moja katika ubongo wa mtu kwa anayetaka kuelewa kwamba nyinyi mnajivunia neema za mwenye ulimwengu huu, kula yenu, kunywa yenu, pumzi yenu, afya zenu, kila kitu, lakini bado mnaitwa mumtumikie, mumwabudie. Kila mmoja anaabudia chake, mwenye sanamu, mwenye nini, chama chake cha siasa, mwenye hivi, mipango mnayo wenyewe, hii ya kwake hamuitambui. Somo gani mnataka akupeni la kukufahamisheni nyinyi kwamba nyinyi ni viumbe kwake na yeye ni muumbaji wenu? Somo gani? Sasa for imagination, kiasi kama kwa kukadiria tu, siku moja ulimwenguni muamke maji hakuna, kazuia maji yake ya angani hayaanguki, mkapata angalau mvua, mkasema mnavuna maji. Ardhini yote kachukua, yamekauka, alafu wakuachieni nyinyi kazi na utaalamu wenu, mutafute maji mengine, au mumtafute mwenye uwezo zaidi katika hao waungu wenu akuleteeni maji mengine. Nani mwingine? Yesu ataleta, Muhammad ataleta, Musa ataleta, Lata ataleta, Uzza ataleta, Manata anaweza kuleta maji. Maana ni message kwa makafiri wote ambao hawakukubali kwamba aliyoyasema Muhammad kaagizwa na Mola wa ulimwengu. Kama ndo watu wanakana hili, vigezo vyote na ushahidi uliotolewa hawajaelewa, angalau basi wafikirie mfano huu.
Kwamba ujumbe aliopewa huyu mtumishi wa Allah unatoka kwa muumbaji mwenyewe, nyinyi mnaukataa. Tena sikuukataa kwamba angalau mna kitu cha maana mnachokatalia, muna hoja kwenye kupinga na kukataa kwenu, bila ya hoja yoyote. Sasa huyu na huyo aliyemtuma ambaye hamumtambui aliyetumwa wala aliyetuma, akupeni mfano gani mwingine mzuri zaidi mpaka nyinyi muelewe kuwa mmeumbwa na hapa mlipo pana mwenyewe. Yeye ndiyo mfadhili wenu mkuu anayewabeba nyinyi, anayewafadhili, anapenda kuona nyinyi munakuwa watumishi wake, mumtumikie yeye. Lakini angalia dunia ilivyo na tofauti tofauti ya dini, tofauti ya waungu, tofauti ya ibada, wakati vigezo vya kimaumbile ulimwengu mzima vinaonyesha wa kuabudiwa ni mmoja tu. Watu hawataki kuelewa, hawataki kukubali ukweli. Kwa hiyo aya tuliyosoma jana ilikuja kwa mtindo wa swala, qul ara'aytum in ahlakani Allahu wa man ma'iya au rahimana, mwaonaje ikiwa mimi Mungu ataniangamiza kama mnavyoomba? Maana wanaomba wafe. Kuna aya nyingine Allah anasema wa idha tutla alaihim ayatuna bayinatin, unapowasomea makafiri aya zangu za wazi wazi, taarifu fi wujuhi alladhina kafaru almunkar, unagundua haswa wazi wazi ukitazama nyusoni mwa makafiri hasira zao, kwa sababu ya kule kutokuridhika, kupinga na kukataa yale unayowaambia. Nyinyi jamani, viumbe mmeumbwa na huu ulimwengu na vilivyomo, mukiwemo na nyinyi, una mwenyewe. Kaagiza nyinyi mumuabudie yeye, mufanye mambo kwa utaratibu anaoutaka yeye. Watu hawakubali, wanakataa, wanapinga na wanachukia. Yakaduna yastuna billadhina yatluna alaihim ayatina, hasira zao zinapelekea wanakaribia wawateketeze, wawavamie wale watu wanaowasomea aya zetu. Yani mtu unamwambia jambo kwamba hili ndilo analolitaka Mola wako, mmiliki, muumbaji wa ulimwengu huu, hili ndo bora la kutengeneza. Hayo yako wewe unayoyafanya na wenzako ni mabaya ya kuharibu. Yeye anatetea batili yake kwa hasira kabisa, na anatumia nguvu zote alizonazo kuupinga ukweli na yule aliyemletea ukweli. Hataki, hakubali. Na sikukubali tu, sikutosha kukubali tu akatulia kimya, anachukua na hatua. Watu wengi wameuawa kwa sababu ya kushikamana na haki, wengine wakapata maafa ya kudumu, wakaondoka ulimwenguni walemavu kwa sababu ya kuwa wameshikamana na haki, na wengineo wakaathirika kwa njia moja au nyingine. Walikuwa watu wazuri kiuchumi, wakafilisiwa, wakafa mafukara, mali zao zikateketezwa kwa sababu wanatetea hoja ya kuwepo Mungu mmoja. Wengine walikuwa ni watu na heshima zao, wakadhalilishwa, wakavunjiwa heshima kwa sababu wao wameshikamana na haki na wanatetea haki ya Mola wao aliyewaumba. Kwa hiyo hivi ndivyo ulimwengu ulivyo. Walladhi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min, yeye Allah ndiye aliyekuumbeni nyote. Kwa hiyo sisi kama waumini tunaamini akida ya kuwa Mungu ulimwenguni ni mmoja na ndiye anayestahiki kuabudiwa, mmoja tu. Tungelikubali hilo, tungekuwa duniani tunafanana, lakini muumbaji anasema yeye ndiye aliyekuumbeni. Faminkum kafirun, wengine kati yenu wanakana hili, hawakubaliani nalo, wameumbwa lakini hawataki kabisa kusikia kuwa yuko aliyekuumbeni na mnapaswa mumtumikie. Wako kati yenu mnakataa ukweli huu. Minkum mu'minun, na kati yenu wako wanaoamini, wanakubali baada ya kuridhika, kukinai hoja, dalili zilizotolewa, na wanajisalimisha kwake, wanaamini na wanatekeleza kile walichotakiwa kutekeleza.
Nyote mpo duniani hapa, ardhi ndiyo hii hii, lakini mna tofauti ya akida na mna tofauti ya taratibu za ibada. Itikadi zenu na ibada zenu tofauti tofauti. Wallahu bima ta'maluna basir, lakini Allah yeye kwa yote mnayoyafanya anaona. Ukiamua kufanya kwa utaratibu huu sawa, kwa utaratibu huu sawa, utaratibu ule mwingine sawa. Mradi tulisema katika darsa zilizopita, duniani dini zipo nyingi, lakini muumbaji anaridhika na dini moja aliyoitaka yeye. Duniani neno Mungu ni common, wanasema watu wote waliopo duniani, lakini ni yupi wa kweli? Ni mmoja. Kila mtu anapaswa awe mwerevu kumtafuta, kumtambua ni yupi Mungu wa kweli na vipi yeye amwabudie. Ibada ziko nyingi, watu wanaabudu dunia nzima. Kuna mifumo, taratibu na njia tofauti za ibada, lakini ibada anazoridhika nazo muumbaji ziko katika mfumo mmoja tu. Hizo ndo anaridhika nazo alizozitaka yeye. Kazi kwa mtu aliyopo ardhini hapa, kujituma mwenyewe, akaitumia akili yake kujua ni Mungu yupi wa kweli na ni ibada gani sahihi ambazo yeye anazikubali na mfumo au mwenendo wa maisha upi ambao yeye karidhika nao. Kazi ni kwa mtu mwenyewe, lakini kuna haki, kuna na batil, kuna kilicho sawa na kisichokuwa sawa, kuna kinachokubalika na vinginevyo havikubaliki, vinakataliwa. Mwenyewe mwanadamu ndo unapaswa ujinasue kutokana na mtego huu.